Na shetani alayhi la'natullah, kwa sababu ya kuuawa Sayyidina al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, alizusha bid'a mbili. Bid'a ya kwanza yakhtalifuha ash-shi'atu al-khubatha, bid'a ya kwanza wanaifanya mashia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwabariki watu hawa. Bid'a yenyewe ni yenye kutamathal katika kudhihirisha huzuni zao na kupiga mayowe na kujikatakata, na laiti wangelikuwa wajikata Subhanahu wa Ta'ala, na kuandika mashairi ya rafaa na kudhihirisha misiba na huzun, fi hali Mtume alayhi salatu wassalam ameyakataza yote hayo alipotwambia, laisa minna, laisa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bid'awa aljahiliya. Mambo wanayofanya ni mambo ambayo hayana asli wala hayana thawabu, na wallahi wayapendelea kwa mambo yale tafriqatu lumma, tamziqu lumma, iyadhan billah. Ayuha almu'minuna ibadallah, bid'a ya pili aliyoizusha shaitani alayhi la'natullah kwa munasaba wa kuuawa Sayyidina al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu ni ile bid'a wanaoifanya wajinga katika wale wanaojinasibisha na sunna, wasunnatu minhum bara, na sunna kwa wao iko mbali. Watu hawa wale hubbat alkaram wa mashia alkhubatha wamedhihirisha huzuni katika siku ya Aashura. Wao wakasema sisi tutakuwa kinyume na mashia, tutadhihirisha furaha. Wakaifanya siku ya Aashura ni siku ya Idi, wakajikunjua katika kula na kunywa pamoja na familia zao. Na watu hawa maalasafi shadid walitunga hadithi kutoka mifukoni mwao.